Kwa majina naitwa Ramadhani Hamisi Nyanyumba, ni katibu wa Chadema wilaya Nachingwea. Tumewaita ndugu waandishi wa habari leo tarehe 9 ya mwezi wa 11 2024 baada ya mambo yaliyojitokeza siku ya jana ya tarehe 8 ya mwezi wa 11 2024. Kwa mujibu wa mwongozo wetu, siku ya jana tarehe 8 kulikuwa na zoezi la uteuzi kwa wagombea wetu wa nafasi ya vitongoji, vijiji na serikali ya wajumbe wa serikali ya kijiji sambamba na wenyeviti wa vitongoji kwa mamlaka ya mji mdogo. Kwenye zoezi zima la uchaguzi, sisi kama chama tulifanikiwa kusimamisha wagombea kwenye vijiji 80 kati ya vijiji 127 vya Nachingwea. Tulisimamisha wagombea vitongoji 271 na sambamba na wajumbe wa serikali kufanya jumla ya wagombea kuwa 1524. Nikirejea kwenye vikao vyetu ambavyo tulifanya, ndugu waandishi wa habari, mkiwa sehemu ya hivyo vikao na msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Nachingwea, kikao cha tarehe 3 ya mwezi wa 10 kulikuwa na mambo tata ambayo tulielekezana namna ya kwenda kuyashughulikia. Tukarejea kwenye kikao tena cha tarehe 16 mwezi wa 10 pamoja na msimamizi msaidizi wa uchaguzi, tukazungumza na kubainisha mambo ambayo kwa mujibu wa kikanuni yapo na kwenda kuyazingatia. Sisi kama chama kwenye mchakato huu tulikwenda kuyazingatia hayo. Tulihakikisha tunawapata wagombea wenye sifa kwa mujibu wa kikanuni kwenye kanuni za kiuchaguzi, ibara ile ya 15 kuanzia kifungu A mpaka E, tulizingatia hayo. Lakini jana tarehe 8 kwenye muda wa uteuzi kwenye vijiji 80, vijiji vilivyoteuliwa kushiriki uchaguzi ni vijiji 9. Kwenye vijiji 270, vitongoji 271 vilivyoteuliwa kushiriki kwenye uchaguzi ni vitongoji 30, na asilimia ya wajumbe wa serikali za vijiji zaidi ya asilimia 99 wameenguliwa. Mitaa 16 ambayo tulisimamisha kati ya mitaa 30, maana yake vitongoji vya mamlaka ya mji mdogo, ni mitaa miwili pekee ambayo imeteuliwa na mitaa mingine haijateuliwa. Kwa hivyo tumewaita hayo kuzungumza, kuonyesha masikitiko yetu na kuona kile chote tulichokifanya kwa muda ule wa vikao cha tarehe 3 na tarehe 16 kimekiukwa. Lakini la pili, tunakwenda kwenye hatua ya pili, tutaka kujulisha umma. Tunakwenda kwenye hatua ya pili, zoezi ambalo tumelifanya leo kwa wagombea wetu, tumewaelekeza kuweka mapingamizi dhidi ya huo uteuzi kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwenye vijiji vyao. Ni jambo ambalo limetekelezwa leo. Wagombea wote wamepata barua kwenda kupinga. Hatua ya kwanza kanuni inavyotuongoza, lakini hatua ya pili inatuongoza kwenda kwenye hatua ya pili ya rufaa baada ya matokeo ya maamuzi yetu ya kupinga kwa wasaidizi wasimamizi wa uchaguzi. Sababu zilizotumika kuwaingua wagombea wetu ni sababu 8. Sababu ya kwanza wanasema muhuri uliotumika haujakizi maelezo. Sababu ya pili wanasema wagombea wamedanganya umri. Sababu ya tatu wanasema mgombea chama kilichomdhamini hakijulikani. Sababu ya nne wanazungumza mgombea hajajiandikisha daftari la kupiga kura, kwa hivyo hana sifa ya kugombea. Sababu ya tano wanayoizungumza kwenye fomu zao ni wengine hakuna sababu, manake ameandikiwa tu hujateuliwa, sababu hakuna. Sababu zingine wanasema majina yaliyojazwa ni majina tofauti. Sababu zingine kutopiga sahihi kwenye fomu, katika zile fomu tatu, fomu moja kibinadamu hajapiga sahihi, ni sababu ambazo zime. Kwa hiyo sababu hizi 8 zote zilizotumika katika kuwaingua zinakiuka kanuni ya 16 ya uchaguzi ya mwaka 2024. Kanuni ya 16 imeweka sababu 5 pekee zinazomfanya mgombea asiteuliwe. A, kanuni ya 16(1) ina mambo matano ambayo yanamfanya mtu asiteuliwe. Lakini sababu hizi 8 walizozitumia wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi zinakiuka na kanuni hii. Lakini ukienda kwenye kanuni ya 15 zimeainisha sifa za kuwa mgombea. A imesema ni raia wa Tanzania, B ana umri wa miaka 21 au zaidi, C imesema ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza. D ana shughuli halali ya kujiwezesha kuishi. E ni mkazi wa eneo la kitongoji, F ni mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho. Na G inasema ana akili timamu. Hizi ndio sifa za mgombea, na sisi tulizizingatia na kuteua wagombea wetu, na wote wagombea hao walizaminiwa na chama na walipewa barua na zikafika kwa msimamizi msaidizi, na barua zilizozaminiwa na chama na msimamizi msaidizi akaona wana sifa akawakabidhi fomu. Fomu wamejaza, leo unazitumia tena, unatuma tena, unasema chama kilichomdhamini ukitambui, wakati ulimtambua akiwa na barua ya utambuzi wa chama hicho ambacho kwenye fomu hujakitambua. Kwa hiyo huu tunazungumza ni uhuni ambao umefanyika wazi katika kututenganisha, kutuachanisha undugu na kutusambaratisha kati ya vyama pinzani na chama tawala. Kama mtendaji nimekusanya fomu zote moja moja walizokabidhiwa wagombea wetu. Kuna fomu zingine zinatofautiana na fomu ambazo wagombea wetu wamezijaza, fomu ambazo wao wamezitumia kwenye maamuzi, fomu za kukosa sahihi, fomu za kubadilisha tarehe ya kuzaliwa. Mimi nina fomu moja moja ambao wagombea wangu wamekabidhiwa, nimezipitia na nimejiridhisha kuwa ni fomu sahihi, kwa sababu ikumbukwe zilitolewa fomu tatu tatu. Watendaji tunafanya nao kazi sisi, walimu tunafanya nao kazi sisi, na ziko shughuli zinazokwenda kutuunganisha. Mimi ni mtendaji na nina wanachama, na walimu wana shughuli za kielimu ambazo zitaenda kutuunganisha katika kujitolea, na watendaji wana shughuli za kimaendeleo ziko kwenye vijiji ambazo zitaenda kutuunganisha na sisi. Kwa hiyo haya wanayokwenda kuyatekeleza kwa ajili ya ubaguzi ni rasmi yanaenda kutuambia sisi tusiende kushirikiana na watendaji, tusiende kushirikiana na walimu, lakini tusishirikiane na ofisi ya mkurugenzi, tusishirikiane na ofisi ya mkuu wa wilaya. Wito wangu, kabla tujafikia huko, tuchakate haya yaliyojitokeza na kuwarudisha wagombea wetu ili tuende kwenye uchaguzi. Si jambo jema mkurugenzi kutuchagulia maeneo ya kwenda kushindana na maeneo ambayo hayapaswi kwenda kushindana. Sisi tulipeleka ili tuende tukashindane. Aliyejipanga akashinde, na asiyetekeleza sera zake anazokwenda kuzinadi kwa wananchi asichaguliwe. Kwa hivyo tutoe wito kwa mkurugenzi na wasaidizi wake wa uchaguzi kuwarejesha wagombea wetu ili tuende kwenye uchaguzi kama vile tulivyoanza vikao tarehe 3 na tarehe 16 na kile kikao ambacho tulikuja kufanya hapa mwishoni na jeshi la polisi.
Kwa jina naitwa Ibrahim Musa, ndio mwenyekiti wa wilaya kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wilaya ya Nachingwea. Zoezi hili ambalo tunalo mbele yetu ni zoezi ambalo tulitumaini kabisa kwa vikao vyote vilivyotangulia huko mwanzo dhidi ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wilaya, lakini pia na mkurugenzi. Tulikuwa na imani ya dhati kabisa kwamba sasa kile kilichosemwa kwamba kumetengenezwa sheria za uchaguzi huru, basi leo zitafanya kazi. Lakini kulingana na hali hii ambayo imepatikana siku ya jana tarehe 8, uteuzi wa wagombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mpaka sasa hivi inatupa sintofahamu. Kwa kupitia hili tuna imani kabisa kwamba hawana nia ya dhati kutekeleza matakwa yaliyopitishwa mwaka 1991-92, uwepo wa mfumo wa vyama vingi. Lakini kama wangekuwa tayari kutekeleza lile, jibu lake kwamba leo wangeacha hawa waliochukua fomu na kurudisha fomu, basi wangeteuliwa wapate fursa ya kwenda kudadi sera zao kwa wananchi ili wapate kuchaguliwa aidha kuto kuchaguliwa. Yale ni maamuzi ya wananchi. Sasa kupitia hili nina imani kabisa kuna ukiukaji mkubwa unaofanywa dhidi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hii kwa kweli hatukubali hili swala, wafanye kila liwezekanalo, itakapofikia kesho tupate majawabu mengine, watu wateuliwe waende wakapambane na wananchi, wakaombe kura kwa wananchi, ili kama kushindwa watu wakashindwe kwa wananchi. Lakini si kweli watu waenguliwe, kwa sababu hawana mamlaka ya kuengua mtu.
Yeye tayari amekwisha barua ya kutambulisha kama huyu ndio mgombea wetu, apewe fomu. Umempa fomu, anakurejeshea fomu, umeipokea, ameijaza vizuri, alafu unasema kwamba chama anachogombea hatukijui. Ina maana kwamba yeye hatokani na chama fulani. Nchi yetu haina kitu hicho kwamba kuna wagombea nani binafsi, hakuna. Sisi wagombea wote tunawapata kupitia vyama ambavyo tunavyo kimsingi. Sasa mimi niombe sana kuanzia mkurugenzi, DC, nawaomba sana watengeneza amani ya kweli, wasije wakatengeneza vitu vya ajabu ambavyo baadaye vitakuwa tatizo kubwa.
Mara baada ya kumsikiliza katibu na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Nachingwea, Alfa TV tukapata nafasi ya kuzungumza na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Nachingwea, Mhandisi Chionda Kawawa. Alikuwa na haya ya kuzungumza.
Na itambulike kwamba zoezi la uchaguzi linaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo. Umeelewa hapo?
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna malalamiko yoyote au kuna mapingamizi yoyote, yanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo.
Ndio.
Kwa hiyo kama chama chochote kile, sio tu Chadema, chochote kile kinaona hakijatendewa haki, ninakisii, ninakiomba na kukielekeza kiende kwenye sheria na kanuni ambazo ziko wazi. Kanuni zetu za uchaguzi ziko wazi, zinaeleza kama mgombea yoyote hajaridhika, inatakiwa akakate rufaa.
Ndio.
Hiyo ni kanuni inatuongoza hivyo. Kwa hiyo kama eneo lolote lile mgombea anaona hajatendewa haki au amefanyiwa maamuzi yasiyofaa, inatakiwa aandike barua ndani ya hizi siku mbili, tarehe 8 na tarehe 9, kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi kumuelezea malalamiko yake kwamba hajatendewa haki sehemu gani.
Ndio.
Baada ya hapo, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atalipokea lile lalamiko, atalifanyia kazi kwa mujibu wa kanuni, sio kwa mapenzi yake na matakwa yake. Akilifanyia kazi kwa mujibu wa kanuni, atatoa majibu ndani ya siku mbili ambayo ni tarehe 10 na 11. Kama mgombea pia hajaridhika na maamuzi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa ngazi ya kijiji, atakwenda kukata rufaa katika kamati ya rufaa.
Ndio.
Sio, umeelewa hapo?
Ndio, nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo siwezi nikazungumzia kwamba fulani amekosea, fulani amepatia. Kanuni zetu zinajitosheleza, zinaelekeza mtu yoyote ambaye hajaridhika na sababu za kuenguliwa au za kuteuliwa, hatua za kuchukua zipo wazi. Kwa hiyo ni wasihi na kuwaomba wananchi wote, vyama vyote vya siasa na wagombea wote, tuheshimu kanuni na taratibu zilizopo, tusifanye hizi kazi kwa miemko, hasira na jazba.
Ndio.
Hii Nachingwea ni yetu sote, hii Tanzania ni yetu sisi sote, tuheshimu sheria, kanuni na taratibu.